Assalamu alaikum na Eid Mubarak. Sikukuu ya Eid al-Hajj imeingia katika siku ya pili hii leo kwa Waislamu ulimwenguni kote, ikiwemo hapa nyumbani Zanzibar, kuadhimisha sikukuu hii ya kuchinja. Kuhusu swala la kuchagua sehemu ya kwenda kusherehekea sikukuu ni uamuzi wako, lakini sehemu kubwa kabisa ambayo iko hapa katika visiwa hivi ni Fumba. Ila si vibaya pia ukianza hapa katika viwanja hivi vya Kariakoo, viwanja maarufu kwa jina la ZSSF. Kita Kariakoo pia si vibaya kama ambavyo nimekuambia hapo awali. Shughuli katika eneo hili iko hivi.
Sikukuu yangu nimeamua kuanzia hapa kuwafurahisha wanangu na kuonesha muundo mpya wa Kariakoo.
Kuna utamu gani eneo hili ambalo watu wengine pengine hawafahamu na wakaamua kwenda viwanja vingine?
Utamu uliopo katika eneo hili ni nini vya watoto viliochangamsha watoto. Kwa mfano tunaona kama watoto hivi kuchezea maji, kucheza, kuchangamsha watoto, kuwafurahisha.
Sherehe zangu za leo zimenisababisha niwalete wanangu hapa ili nao waje kusherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj ambayo tunasherehekea Waislamu maeneo yote hapa.
Safari ya katika viwanja hivi vya Kariakoo imemalizika hapa, lakini ni kiwanja cha kwanza. Mimi naamsha majeshi safari hii na moja kwa moja tukutane Fumba. Safari yangu ya kuelekea Fumba imesimama hapa kidogo, lakini si kwa shari bali kwa heri, kwa maana ya wewe ambao utakuwa unaenda katika viwanja vya Fumba ili kufurahia sikukuu yako, uwe na amani tu, kwa maana ya usalama umezingatiwa. Naam, tumefika moja kwa moja katika viwanja vya Fumba, kwa maana ya safari tulioianza katika viwanja vile vya Kariakoo imekuja kuhitimika hapa, lakini tofauti hali ilivyokuwa jana, hii leo eneo hili limekuwa zaidi na zaidi, kwa maana ya kwamba limechangamka kuliko.
Asishushe chini, mguu mmoja juu, asishushe chini, mguu mmoja juu.
Umekuja Fumba, umekuja kufanyaje sikukuu? Hebu sema BAKHRESA.
Bakhresa.
Sema tena, sema tena.
Bakhresa.
Sema BAKHRESA.
Bakhresa.
Aha. Napata bahati ya kukutana na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, na ni moja kati ya watu ambao walichagiza sana uwepo wa watu hii leo katika eneo hili kwa kutambua juhudi ambazo zinafanywa na mwekezaji Said Salim BAKHRESA katika eneo hili kuhakikisha kwamba mradi huu wa kisasa wa nyumba za kisasa wa Fumba unasimama sawa bin sawia. Ulikuwa ukitegemea kuona mwitikio wa watu ukiwa mkubwa hivi?
Asante sana kwanza kwa kuwa nanyi katika eneo hili muda huu. Niseme kwamba vitu hivi wananchi walikuwa wakivisubiri muda mrefu. Kwa hiyo tulikuwa tuna matarajio ya kwamba tutakuwa na mwitikio, lakini usingekuwa kiasi hichi. Lakini leo tumekuja kwa sababu na mimi mwenyewe nimesema nije nione. Kama kiongozi nitakuwa nina uwezo wa kuhadithia vizuri zaidi endapo nitakuwa nimeona. Wazungu wanasema seeing is believing. Kwa hiyo kuona kwangu utakuwa ni kuamini moja kwa moja hali ikoje. Kwa hiyo hali ni nzuri, watu wamefurahi kwa macho wanaonekana, na kwa kweli mwitikio ni mkubwa.
Azam ina herufi ngapi?
Azam ina herufi nne.
Ina herufi ngapi?
Nne.
Zitaje.
A Z A M.
Ehe, ehe, ehe. Inakuwaje?
Azam.
Fumba hii leo imetamalaki, Fumba imependeza. Karibu sana Fumba, karibu Zanzibar, karibu katika viwanja hivi ili uweze kushereheka, kwa sababu sikukuu bado inaendelea. Watu watakutana hapa tena kesho. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa Azam TV ambao tumekuwa tukifanya nao kazi vizuri tangu muda ambao wamefika hapa, na moja kwa moja kazi zetu zimekuwa ni nyepesi pia kwa kushirikiana nao. Lakini nikwambie tu kwamba bado sikukuu katika eneo hili linaendelea. Mimi naitwa Hashim Ibwe, endelea kuangalia KTV TZ Online.